Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn, sallallahu alayka wa ala al-arwah allati hallat bifinaik, sallallahu alayka wa ala ahli baytika at-tayyibin at-tahirin. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Ma khaba man tamassaka bikum, amina wallahi man laja'a waltaja'a ilaykum, faya laitana kunna ma'akum fanafuza fawzan 'azima. Azama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina bi Abi Abdillah al-Husayn, wa ahsana Allahu azaakum. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-karim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij ta'ruju al-malaikatu war-ruh ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kadhaba al-maut fal-Husayn mukhalladun kullama marra az-zamani tajaddad. Kiama ni tatu. Kiama ya kwanza ni kiama ya Imam Hussein alayhi salam. Qur'ani imezungumza kuhusu siku, lakini hakuna siku kama siku ya Aba Abdullah al-Hussein. La yawm ka yawmuka ya Aba Abdullah. Tuna Bismillahir Rahmanir Rahim wal fajr wa layalil ashr. Hizi ni siku tukufu. Tuna Bismillahir Rahmanir Rahim inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr. Hizi ni siku tukufu, lakini Mwenyezi Mungu katika Suratul Ma'arij sura ya 70 hazungumzi kuhusu layali al-ashr wala hazungumzi kuhusu khairun min alfi shahr. Yawm kana miqdaruhu 50,000 sana. Ni siku gani hiyo? Turudi katika riwayat ya kufasiri ni siku gani ambayo ni kama miaka 50 katika dunia. Wafasiri wote wakitoa tathmini ya aya hii, hizi aya walitumiwa mitume wote. Kila mtume akija, aya hizi sita lazima mtume apewe. Kila mtume akiona aya hizi huwa anamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni siku gani hii? Nabii Yahya Alipopewa aya hizi akamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni siku hizi, ni siku zipi hizi? Akasema ni siku ya mjukuu wa mtume ambaye ni mkuu. Kisha wanaoneshewa ile hali ambayo itakuja kutokea. Akasema Mwenyezi Mungu, yeye na ahli beiti wake na watoto wake wote wanamalizwa, mimi shingo yangu hii ni kidogo, kwa hivyo sina shida hata nikikatwa kichwa. Aliona kukata kichwa ni kidogo. Nabii Yahya. Nabii Ismail alipopewa aya hizi akaziona, akasema Mwenyezi Mungu, niko tayari kujitoa. Na ndio Mwenyezi Mungu alipotaka kumjaribu baba yake, kwa sababu yeye tayari yuko, kwa sababu ameona hali ya Aba Abdullah al-Hussein, yeye akawa tayari. Ndio baba yake aliposema inni ara fil manami anni adhbahuk, sema baba, mimi niko tayari, hii kwangu ni kidogo. Tena kwa ukweli kabisa, i'mal ma tu'mar fasatajiduni insha Allah minas sabirin. Sabra aina gani? Kwa hivyo siku hizi saala sailun, wanaomba wanaoomba wanataka nini? Biadhabin, wanataka adhab. Adhab gani? Ya kumkhalifu Mwenyezi Mungu, ya kukeuka amri ya Mwenyezi Mungu, ya kupotosha maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu kazi yao ni hiyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile amewatayarisha waja wake kuja kupambana na hali hii. Kwa hivyo tumesema kuna kiama tatu. Kiama ya kwanza ni kiama ya Abi Abdullah al-Hussein. Hii ni kiama kweli. Msimulizi anasema mimi sijaona mtu anasimama kidete wakati ambapo watu wake, watoto wake wote wamechinjwa, ukiwaona katika uwanja na kama vile wanyama wa dhabiha katika hija. Sema sijaona mtu ana ukakamavu kiasi hicho. Hiyo ni kiama kwa Abi Abdullah al-Hussein. Rabbana amattana ithnatain wa ahyaytana ithnatain. Ni kupewa maisha mbili gani na kuuliwa mara mbili gani? Inasemekana Aba Abdullah al-Hussein wakati ambapo roho yake ikitoka duniani, ta'rujul malaikatu waruh. Mi'raj ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake imethibitika, hakuna miraji imethibitika kwa yeyote, Kaaba Kausaini au adna. Lakini Mwenyezi Mungu asema nini? Ta'ruju, inanyanyuka, almalaika waruh. Maulama wanasema ruh ikija na kaid inamaanisha Jibril. Ruh ikija bila kaid mutlaq, al-itlaq, inakuwa ni mwanadamu. Ruhul Amin, Ruhul Qudus, huyu ni malaika. Lakini malaika, ta'rujul malaika tu waruhu, ruhu ni wakati ruh ya Aba Abdullah al-Hussein ikinyanyuka. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Hii siku ya Karbala mfano wake ni mfano wa miaka 50. Ndio Imamu al-Bakir anasema nini? Humumu nnasu fihi tasbih wa humumuhu minhu al-ibada. Kilio chako hichi, huzuni yako hii, Imam Bakir anasema nini? Tasbih kwa Mwenyezi Mungu. Tukitoa Aba Abdullahi tukimlilia kwa Mwenyezi Mungu ni tasbih. Wa humumuhu minhu al-ibada, tuko katika ibada, tena hii ibada ambayo ni kuliko Lailatul Qadr. Lailatul Qadr Khairu min alfi shahr, hii siku ni 50 sana, 50,000 sana. Na imesemekana hiyo Mi'raj imekwenda mpaka katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Imam Hussein lazima arudi duniani tena. Rabbana ahyaytana ithnatain wa amattana ithnatain. Watu wote watafufuliwa pamoja na Aba Abdillahi mara kabla ya kiyama ya mwisho. Innahum yarawnahu baida, wanadhani haya ni mbali. Waranaunahu wanarahu kariba. Mwenyezi Mungu anasema nini? Wao makafiri wanaofanya kuhangaisha Ahlul Bait na watu wema wanafikiri vitimbi vyao vitachukua muda mrefu. La, haya mambo yatakwisha karibu. Ndio tuko na imamu wetu Imamul Zaman. Na kuonesha hali hii ya Aba Abdullah al-Hussein, kulikuwa na maraji wawili wakubwa kabla ya miaka 150, marja wawili. Mmoja alikuwa ni nani? Ni marja Taifa Sheikh Murtadha Ansari, mwingine Sheikh Darbandi. Mmoja alikuwa Najafi, mwingine alikuwa Karbala. Inavyofahamika, Sheikh Murtadha Ansari alikuwa ni kilele katika elimu na vitabu vyake mpaka leo vinasomwa katika hauzat. Yeye maulama wote walimheshimu, wakamsema nini? Yeye ndio raisu taifa. Darbandi marja akakwenda Karbala. Yeye ni marja wa pekee aliyekuwa akisoma musiba. Marja wengi huwa wanakuwa kwao watu wanakuja kusoma, yeye huwa anatoka katika siku za Muharram anakwenda katika sahani ya Aba Abdullah, lakini alikuwa akifanya kitu tofauti. Sheikh Musa al-Ansari wakati mmoja mwanafunzi wake alitaka kwenda kumzuru Aba Abdullah al-Hussein Karbala. Yeye ni marja mkuu. Akasema, mimi nitakusindikiza kwa miguu yangu, mimi siendi Karbala, lakini nipate thawabu kidogo ya kutembea pamoja nawe. Akasema, weka usafiri wako mbali kidogo nje wa mji, mimi nitembee. Yuko Najaf lakini apate thawabu ya Karbala. Akatembea pamoja na mwanafunzi wake hatua kadhaa. Alipofika nje wa mji akamwambia, aya mwanafunzi wangu, nenda. Alipokwenda huyu yule mwanafunzi, alipofika jangwani usiku kulala, ikamjia ndoto. Malaika anamwambia, ewe bwana, wewe unataka kwenda safari ya mbali, wewe umebakiwa na siku tatu tu ya kufa. Viko katika vitabu vimeandikwa na mu'tabara, zinakubalika. Wewe una siku tatu za kufa, sasa safari ya nini? Kwa hivyo akageuza akarudi Najaf. Siku ya pili Sheikh Murtadha Ansari anatoa darsa yake, akamuona mwanafunzi aliyemsindikiza kwenda Karbala yuko katika darsa. Akamuuliza, si mimi nilikusindikiza jana, umefika Karbala na umerudi? Akasema, la, sijakwenda Karbala. Huyu mwanafunzi alipoelezewa hivyo akasema malaika kashf, akamuoneshea janna. Akamwambia, wewe kusudi lako la kwenda kwa Aba Abdullah tayari Mwenyezi Mungu amekupa pepo, kasri yako ni hii. Sema nimeona kasri yangu kwa macho yangu. Hii ni katika fadhila chache sana, hujafika umepata. Kisha akasema na kuoneshea na kasri ya wengine, akaoneshewa kasr ya Sheikh Murtadha Ansari, kasri yake nzuri. Akaoneshewa wa Sheikh Darbandi, kasr kubwa na aina tofauti tofauti. Sheikh Darbandi kwa kawaida ni mustawa mdogo, Sheikh Murtadha Ansari ni mustawa kubwa. Ana mustawa mkubwa, kasri yake ni ya kawaida.
Huyu ambaye mustawa ndogo kasri yake ni kubwa na sampuli tofauti tofauti. Akasema nikamuuliza malaika, kwa nini huku tunamjua Sheikh wetu Murtadha Ansari mkubwa, lakini kwa Mwenyezi Mungu yake ni ndogo? Si ati ni mdogo, lakini anapewa kiasi chake. Huyu mwingine tunamuona kwetu ni mdogo, lakini kule ni mkubwa. Kwa nini? Sema Sheikh Murtadha Ansari ana fadhila kwa Mwenyezi Mungu kweli, na Mwenyezi Mungu amempa, lakini yule ikiwa siku za Muharram ikifika huwa anatoka nyumbani kwake anakwenda katika sahan Aba Abdullah al-Hussein, anawaambia watu wanaohudhuria, mimi sina mengi nanyi, mimi kazi yangu hapa ni kuwaelekeza nyoyo yenu zote, nyoyo zenu zote zimuelekea Aba Abdullah. Sasa hivi anatoa msiba, watu wakielekea kwenye kabri ya Aba Abdullah. Hii kila Muharram ndio anafanya. Alipofanya hivyo ndio akasema Aba Abdullah alayhi salam akamuomba Mwenyezi Mungu mpe zawadi yake na mimi vile vile namuongezea. Kwa hivyo ilikuwa ni kuongezewa na Aba Abdullahi kwa yule shekhe. Na ndio kwa maana hiyo imesemekana ikifika yaumul hashr, siku ya kufufuliwa, watu watakuwa hawawezi kuamka kutoa katika makaburi yao, hata parapanda ikipigwa hawaamki. Malaika wanasema nini? Tunangojea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuteremshie roho ya Aba Abdullah al-Hussein, ili kuweko kwake ndiwe iwe sababu ya kwanza ya kuanza kuwafufuliwa wengine. Aba Abdullah al-Hussein siku kama ya leo amesimama uwanjani peke yake. Walipomalizwa sahaba zake na Ahlul Bait zake, Umar bin Saad akaamuru mwanze kuzunguka haima ya Aba Abdullah al-Hussein. Wanajeshi wanaanza kuzunguka pande zote. Alipoona hivyo Aba Abdullah al-Hussein akaingia kwenye hema kwa Bibi Zainab na wale watoto, akataka kuanza kuwaaga. Sasa mwingine anamshika mkono, mwingine anamshika miguu, mwingine anambusu kifua, mwingine anambusu paji la uso. Sukaina akanang'ana sana na nguo ya Aba Abdullah al-Hussein. Alipotaka kwenda kumwaga Imam Zainul Abidin, Imam Hussein hakujua atamwambia nini Imam Zainul Abidin. Imam Zainul Abidin anamuuliza, yuko wapi ami yangu Abbas? Imam Hussein hajui atamjibu nini. Yuko wapi Qasim? Hajui atamjibu nini. Aba Abdullah akasema, ewe mwanangu, mimi nimeingia kuja kukuaga wewe. Imam Zainul Abidin akasemekana akamwambia, ya Zainab, ikiwa hakuna wa kumnusuru baba yangu, mimi niko tayari. Kwa hivyo nipe upanga na unipe bakora. Alipokuwa akiitisha hayo mawili, Aba Abdullah akauliza, ewe mwanangu, unataka upanga wa nini? Unataka bakora ya nini? Akasema, huu bakora ni wa kuniegemeza mimi, huu upanga wangu nitajaribu nikuhame wewe baba yangu. Akasema, la mwanangu, sitaki utoke ili nasli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikatike. Ewe mwanangu, mimi nakuhusia wewe ubaki kwa khairi. Zainab akamwambia Aba Abdullah, ikiwa ni la budda wewe utoke, basi mimi nikushikilie farasi yako nikutoe Aba Abdullah katika uwanja. Kasemekana Bibi Zainab akashika farasi ya Aba Abdullah alayhi salam, anaiongoza njiani kidogo kama kumsindikiza ya mwisho kaka yake Imam Hussein. Alipopanda juu ya farasi akaenda kwa wale ambao sasa wanaanza kusogea karibu na hema yake, ndipo akaanza kuwauliza na kuwazungumzia. Akasema, jamani, mimi hakuna chochote nimefanya cha mtu. Mtu ambaye anataka kunidhuru anitolee sababu moja, mimi nimemfanyia nini? Umar bin Saad anasema yeye bado ana maneno mengi, kwa hivyo muanzeni nyote, muanze kumshambulia Aba Abdullah al-Hussein. Ikabidi Aba Abdullah aanze kujitetea.
Wakija mbele na nyuma, upande zote wakimpiga Aba Abdullah na kumjeruhi. Kila wakimjeruhi huwa hafikirii jeruhi lake, anafikirii kule nyumba kuna vipi. Akirudi anamwambia Zainab, muko salama? Anakwenda, akijeruhiwa anarudi, mpaka ikafika wakati nguvu imemuishia Aba Abdullah al-Hussein. Walipomwona Imam sana hasa hana nguvu, mmoja akarusha mshale akamchoma Aba Abdullah kwenye paji lake la uso. Ikawa Aba Abdullah anang'ang'ana kutoa mshale katika uso wake. Akifaulu kutoa, mwingine anarusha mshale, mmoja akaweka mshale wenye ncha tatu. Hiyo ndio ikamuingilia Imam Hussein katika moyo wake, ikampasua moyo na damu ikaanza kutoka kuvuja. Aba Abdullah anaikinga kwa mkono wake, ikabidi hawezi kuhimili juu ya farasi, ikabidi akadondoka chini, akaanza kujihami kwa miguu akisimama, hakuweza Aba Abdullah. Wanaendelea kumpiga pande zote. Mmoja akasema ili tumweke chini, akaja na jiwe kubwa, wakampiga Aba Abdullah al-Hussein kichwani. Hiyo ndio ikammaliza Aba Abdullah, akaanguka chini. Abdallah bin Hassan, mtoto mdogo, inasemekana miaka 6 miaka 7, alipoona hivyo akaponyoka kutoka kwa Zainab alayhi salam, akakimbilia kwenye uwanja wa vita, akaenda kalala juu ya Aba Abdullah al-Hussein. Akasema, ewe ame, uko hali gani sasa? Ndo Umar ibn Saad anasema huu mtoto muondoleni hapo. Ndo wakaanza kumkata kata, wakamuua Abdallah kwenye kifua cha Aba Abdullah al-Hussein. Ndipo wakaamuru sasa wammalize kabisa Aba Abdullah al-Hussein. Inasemekana ikawa bado roho kidogo, pumzi ipo inatoka, akitoa sauti anasema ala atash, ala atash, ala atash. Lakini wote hawakuweza kuvumilia hali hiyo, wakamwambia mmalizeni haraka haraka. Ndo wakaanza kumchoma Aba Abdullah kote. Inasemekana Aba Abdullah amekuwa na majerehe katika kila sehemu ya mwili wake. Ndipo baadaye wakaja wakamchoma, wakamchoma, wakammaliza Aba Abdullah al-Hussein. Hapo ndipo Zainab akatoka kule, akaanza kuwaambia wale na kuwatawanya, wakasogea nyuma kando wote. Zainab yuko juu ya Aba Abdullah anasema al-yawm mata jaddi Rasulillah, al-yawm mata abi Ali ibn Abi Talib, al-yawm mata akhi Hasan ibn Ali. Ndipo wakaanza kumvuta Zainab kumuondoa juu ya kaka yake ili aondoke aende. Walipokuwa wakitoka, Shimir akakumbusha akasema, sisi hatujamaliza kazi, tuliamuriwa kule na Ubaidullah ibn Ziyad tumkanyage kanyage Hussein alayhi salam. Ndipo wakarudi na farasi zao, wakaanza kutembeza farasi juu ya mwili wa Aba Abdullah. Msemaji nasema mpaka nasikia mifupa pafu lake likipasuka pasuka. Ndipo Shimr akasema tumesahau moja, kuna zawadi ya Yazid, nayo ni kichwa ya Aba Abdullah al-Hussein. Wote walisita, hakuna aliyetaka kuinama kumtazama Aba Abdullah. Shimri ndio akainama chini, akaizungusha kichwa cha Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, akaanza kumchinja Aba Abdullah al-Hussein. Inasemekana hakutosheka, akamgeuza upande wa nyuma na kumwanza kumkata shingo upande wa nyuma.
Ndipo akang'ang'ana na kichwa, akang'ang'ana na kichwa mpaka akaitoa kichwa. Zainab anasema ikiwa mmeshammaliza tuwachieni mwili wake. Wakasema la, kichwa lazima sisi tuende nayo. Hawakutosheka hapo, ikawa Imam Hussein aanze kuporwa. Huyu anavuta nguo yake, huyu anavuta amama yake, huyu anavuta hichi, mpaka wakaona Imam Hussein amebaki na pete mkononi. Mmoja anang'ang'ana na pete ya Imam Hussein haitoki, akasema mmoja, kata kidole hicho. Kakata kidole cha Imam Hussein alayhi salam ikiwa na pete, wakifikiri kuwa ni ngawira. Walipoondoka ndipo wakaacha mwili kwa Zainab alayhi salam, ndipo akaanza kutoa azaa na wanawake wote wakatoka wakaanza kumlilia Aba Abdullah al-Hussein. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin.
في طفوفي تسبى زينب للعين وتنادي أين أنت يا معيني وحسينا وحسينا وحسينا. في طفوفي
تصبح زينب للعين وتنادي
وتنادي أين أنت يا معين وحسينا وحسينا وحسينا.
وحسينا وحسينا وحسينا.
في طفوفي تسبى زينب للئين وتنادي أين أنت يا معيني وحسينا وحسينا وحسينا. في طفوف
في طفوف تصبح زينب للعين
وتنادي وتنادي أين أنت يا معيني وحسينا وحسينا وحسينا. Zainabu analia huku anaita anaita akisema uko wapi, uko wapi Imam Huseini, tunakungoja, umeondoka hujarudi imamu wetu. Fitufu
في طفوف تصبح زينب للعين وتنادي
وتنادي أين أنت، أين أنت يا معين وحسينا وحسينا وحسينا.
حسينا حسينا حسينا.
Na Sukaina analia huku anaita anaita akisema kweli shangazi yangu Bibi Zaina, baba yangu mbona hajarudi? Aliondoka akaahidi kuwa hatarudi. Ewe Zaina, niambie yuko wapi, yuko wapi baba yangu, mbona hajarudi? Na muda unakwisha sasa ni usiku wa Huseina wa Huseina wa Huseina. Fitufu
في طفوف تصبح زينب للعين وتنادي
وتنادي أين أنت، أين أنت يا معيني وحسينا وحسينا وحسينا. Na Mashia Pia huku wanalia, wanalia wakisema kweli, uko wapi, uko wapi imamu wetu, ewe Imam Huseini, umeondoka tumebaki mayatima, umeondoka tumebaki mayatima. Fitufu
في صفوف تصطفينا بالعين وتنادي أين أنت يا معيني وحسينا وحسينا وحسينا.
watunadi wa Huseina, Huseina, wa Huseina. Zainabu ya binta Nabi jina kizuwar, Zainabu ya binta Nabi jina kizuwar, nashku laki sayyidati falat al-ashra, nashku laki sayyidati falat al-ashra. Zainabu
يا بنت النبي جيناك زورا، زينب يا بنت النبي جيناك زورا، نشكو لك سيدتي فلا الأسرى، نشكو لك سيدتي فلا الأسرى.
Zainabu binti ya Mtume, tumekuja kwako. Zainabu binti ya Mtume, tumekuja kwako, tudashitakia kwako kitendo cha waovu, tunashitakia kwako kitendo cha waovu. Zainab, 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 jina kizua, Zainabu ya binta Nabi, jina kizua, nashku laki sayyidati falat al-ashura, nashku laki sayyidati falat al-ashura.
زينب يا بنت النبي
Ilayki ya sayyidati narfa'u shakwa, ilayki ya sayyidati narfa'u shakwa, faankidhna minhu ya binta Zahra, faankidhna minhu ya binta Zahra. Zainabu
يا بنت النبي
jina kizua, Zainabu ya binta Nabi,
جيناك زورا،
nashku laki sayyidati falat al-ashra, nashku laki sayyidati falat al-ashra. Hapana siyekumbuka ila majnuni, hapana siyekumbuka ila wazimu, tunaadhimisha sote maafa ya Hussein, tunaadhimisha sote maafa ya Hussein. Zainabu Zainab, jina kizua, Zainabu ya binta Nabi, jina kizua, nashku laki sayyidati falat al-ashra, nashku laki sayyidati falat al-ashra.
يا بنت النبي
Ya Zainabu la nansaki يوم العاشوراء, يا زينب لا ننساك يوم العاشوراء, تندوبي مولاك الحسين مهلا مهلا، تندوبي مولاك الحسين مهلا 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 مهلا
صدوركم صدوركم. يا ابن زهرة، يا ابن زهرة،
مهلا مهلا يا ابن زهراء، مهلا مهلا يا ابن زهراء. زينب يا بنت نبي،
جيناك زورا، زينب
يا بنت نبي، جيناك زورا، نشكو لك سيدتي فعلت العاشرة، نشكو لك سيدتي فعلت العاشرة. Yazidi kadanganyika kumfata shetani, Yazidi kadanganyika kumfata shetani, na Mola kawalaani makazi yao motoni, na Mola kawalaani Makazi yao motoni. Zainabu ya Zainab, Zainab jina
Ya binta Nabi jina kizura, ya binta Nabi
Zainabu jina kizura, nashku laki sayyidati falat al-ashra, nashku laki sayyidati falat al-ashra. Zainabu hatutasahau siku ya Ashura, Zainabu hatutasahau siku ya Ashura, wamlilia kaka Hussein mahlan mahala, wamlilia kaka Hussein mahlan mahalan, mahalan mahalan ya ibna Zahra, mahalan mahalan ya ibna Zahra, mahalan mahala ya ibna Zahra, mahalan mahala ya ibna Zahra. Zainabu
ya binta Nabi jina kizura, Zainabu ya binta Nabi jina kizura, nashku laki sayyidati falat al-ashra, nashku laki sayyidati falat al-ashra.
Ya habibi ya Hussein, nuru aini ya Hussein, ya habibi ya Hussein, nuru aini ya Hussein, anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda. Ya habibi ya Hussein, nuru aini ya Hussein, ya habibi ya Hussein,
nuru aini ya Hussein,
anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda. Waradhi'u ya Hussein, qataluhu ya Hussein, waradhi'u ya Hussein, dhabahuhu ya Hussein, anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda. Ya habibi ya Hussein, nuru aini ya Hussein, ya habibi ya Hussein, nuru aini ya Hussein, anta ya maulana misbahul huda,
anta ya maulana misbahul huda,
anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda. Wa Abasu ya Hussein, qataluhu ya Hussein, wa Abasu ya Hussein, qataluhu ya Hussein, wa Abasu ya Hussein, dhabahuhu ya Hussein, anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda. Ya habibi ya Hussein, nuru aini ya Hussein, ya habibi ya Hussein, nuru aini ya Hussein, anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda. Ya habibi ya Hussein, nuru aini ya Hussein, ya habibi ya Hussein, nuru aini ya Hussein, anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda, anta ya maulana misbahul huda.
في السماء يا حسين ذا ندائي،
يا حسين،
في السماء
يا حسين
ذا ندائي،
يا